Rais Donald Trump ametangaza kuwa mkuu wa usalama wa taifa wa Marekani Dan Coats ataacha kuhudumu katika nafasi hiyo ifikapo Agosti 15 ya mwaka huu, akiwa ni afisa wa ngazi ya juu katika utawala wa Trump kujiuzulu hivi karibuni. Trump katika ujumbe wake wa Twitter amesema anapanga kumteua John Ratcliffe kutoka jimbo la Texas, ambaye anafanya kazi ya ofisi ya usalama wa taifa, mahakama na kamati ya usalama wa ndani, kuwa mkurugenzi mpya wa usalama wa taifa Marekani. Amesema ana matumaini kuwa John Ratcliffe, ambaye ni mwanasheria mkuu wa zamani wa Marekani, atatekeleza majukumu yake kwa umakini mkubwa kwa ajili ya nchi yake, huku akimshukuru Coats kwa utumishi uliotukuka katika kuitumikia Marekani. Trump mara kwa mara alipingana na wakuu wa usalama wa Marekani ikiwemo Coats juu ya masuala mbalimbali yakiwemo ya kuhusiana na Urusi kuingilia uchaguzi mkuu wa Marekani, lakini pia masuala ya nyuklia ya Korea Kaskazini na Iran.